Hivi sasa Fred Okengo Matiang'i ameweza kuwasili Kenya pale kwa uwanja wa ndege JKIA. Ameweza kuwasili na kulakiwa na umati mkubwa ya watu. Watu wengi wameweza kujitokeza pale kwa uwanja wa JKIA kumkaribisha Fred Matiangi, ambapo Fred Matiangi amewasili kutoka US, ambapo Fred Matiangi aliweza kukuja mwisho wa mwezi wa 4, akakuja akalakiwa na umati mkubwa ambapo alikuwa na rally kule Kisii, Nyamira. So after hapo akajiunga na wapinzani, viongozi wa upinzani kwa muda mfupi, kisha akarudi kule US ambapo alienda ku resign officially kwa kazi ya UN ili aweze kupisha, ili aweze kurudi Kenya na kutafuta uongozi wa hii nchi ambapo anataka kuwa rais wa sita wa hii nchi. So Fred Matiangi siku ya leo ndio ilikuwa siku yake ya kuwasili, na ameweza kuwasili kama vile mnavyoona hapo hivyo, umati mkubwa umeweza kumlaki na yapendeza kweli kweli.
Na tujipange, waambie watu wetu tafadhali, Gen Z, we can do as much as we want, but if we are not registering and preparing to vote, we have not succeeded. So the drive is we register, we vote, we prepare ourselves to participate effectively and in a quality manner in the forthcoming electoral process. Mengine tutaongea tukiwa pamoja, lakini I want to thank you very sincerely for your time. I thank you for coming tonight. And I want to assure you, and I'm really grateful. And thank you so much, all of you, my brothers and sisters. And we will be together.
We are very ready for Tuesday.
We will walk around and be together and carry on.
We are ready for Tuesday.
Yes.
You the chair to address us.
Welcome back.
Yeah.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile nakuomba uweze ku like hii video na nakuomba pia uweze kuwatch hadi mwisho. Asante sana kwa hiyo like. So Fred Matiangi ameweza kurudi Kenya na ambapo atakuwa akikuwa na mikutano kadhaa ili kuweza kutafuta support ya Wakenya wengi kuweza kurithi Rais William Ruto 2027, ambapo Fred Matiangi ujio wake kwa siasa ni anajaribu tu kurudisha hope kwa Wakenya, ambapo saizi vile tunaongea hivi Wakenya wameweza ku lose hope kwa serikali, Wakenya wameweza ku lose hope kwa matamshi ya wanasiasa wetu. So Fred Matiangi ujio wake ni kurudisha hope kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya pia wame lose hope kwa hii nchi yao.
I am of course really pained and saddened by the things that are happening in our country right now. And when you look at what's happening, we don't have to go through this. We are all one family in our country. However you think, however you play your politics, our country must always be one country, one family, and all of us must find a way of engaging one with another. Sometimes it's about the livelihood of our people, it's about the lives of our people, as you have seen this week, the stability and security of our country. The problems we have do not discriminate. No, people are suffering, whether they are supporting the party in power or they are supporting parties out of power. The suffering and the challenges are across the board. Isn't that the reason why we should do everything we can to ensure that now we focus on the survival of our country?
Thank you.
And we focus on ensuring that we change the lives of our people.
Yes.
As for me, I want to assure you 100%, you can trust me. I am going to spend all my time on this. I want us to see how we can find solutions to the challenges that we face. Yeah, that's why you have not heard me making negative statements and so on. Because as I always tell you, my brothers and sisters, negative energy has no returns.
Yes.
Let us focus on solutions, finding solutions to our problems.
Yes.
Half of our problems have nothing to do with money. They have to do with management and leadership.
Yes.
We are better people. We have sufficient capacity in the country to manage the country better.
Amen.
And let us all now cross ranks, come together, focus on solutions to the problems we face.
Yes.
Not the people, not the solutions. Let's focus on solutions. Na tujipange, waambie watu wetu tafadhali, Gen Z, we can do as much as we want, but if we are not registering and preparing to vote, we have not succeeded.
Yes.
So the drive is We register, we vote, we prepare ourselves to participate effectively and in a quality manner in the forthcoming electoral process. Mengine tutaongea tukiwa pamoja, lakini I want to thank you very sincerely for your
So anajaribu kurudisha hii hope kwa Wakenya, Wakenya waweze kujua kuna hope baada ya hii kila kitu. Na ujio wa Fred Matiangi kwa hii siasa ni ambapo saizi Wakenya tunaangalia jinsi polisi, tunaangalia kuhusiana na police brutality, ambapo polisi wamekuwa wabaya zaidi. Kwa kulinda tu serikali ya Kenya Kwanza, polisi wetu wameweza kukua very brutal, ambapo wanafanya mambo mengine yenye haifai. Na hii ni sababu tu hii serikali ya Kenya Kwanza wameweza kuweaponize polisi, ambapo polisi hizi wako na nguvu nyingi zaidi. Na Rais William Ruto aliweza kuahidi yeye kwa serikali yake atapatia polisi nguvu zaidi, ama atatumia polisi kuweza kumanage mambo ya siasa. But hiyo inaonekana tu ilikuwa ni matamshi tu ya kupata kura. Kwa saizi jinsi tunavyoona uchumi wetu pia umezoroteka. Tumeangalia jinsi, ukiangalia bidhaa zimeweza kupanda juu, uchumi umeweza kuzoroteka. So Fred Matiangi ameweza kukuja na kurudisha hope na kuuzia wananchi hope, kwa sababu kwa saizi hakuna mtu anauzia hope. So ndiposa Wakenya wengi wameweza kujitokeza kabisa, jinsi mnavyoona hapo, wamejitokeza kwa umati mkubwa, mamia ya watu, na kuweza kumlaki Fred Matiangi anapowasili Kenya. Na jinsi vile tumekuwa tukiona siasa zetu vile zimekuwa zikienda, tunaona Fred Matiangi sasa anataka urais, Kalonzo Musyoka pia vile vile, Rigathi Gachagua anataka urais. But ni muhimu zaidi kama wapinzani watajiunga wawe kitu kimoja. Then wakijiunga wakiwa kitu kimoja, then wachague mtu mmoja miongoni mwao. Then huyo mmoja ndio atakuja ang'ang'ane na Rais William Ruto 2027. But wakisema wagawanyike, kila mtu aende kivyake, na especially vile Rigathi Gachagua anataka kuwania urais, then hiyo itakuwa ni furaha sana kwa Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto maombi yake usiku na mchana, popote alipo, anaomba tu mgawanyiko huu upatikane kwa upinzani, kwa sababu upinzani wakigawanyika, then automatic Rais William Ruto atakuwa ameyeyusha nguvu ya upinzani, na nguvu ya upinzani ikiyeyuka, then basi Wakenya watakuwa wamewachwa kwa mataa, Wakenya watakuwa wamewachwa kwa giza, Wakenya watakuwa sasa hawana hope tena. Ndiposa sasa ni muhimu sana Rigathi Gachagua awachane na hiyo ambition yake ya kutaka kuwa rais, ili tu kuweza kuvuruga hesabu ya Rais William Ruto. Rais William Ruto kwa sababu yeye anataka Rigathi Gachagua akuwe kwa ballot, na akikuwa kwa ballot tena Kalonzo Musyoka itabidi pia apatikane kwa ballot. Na ukijaribu kuangalia vile Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapush Fred Matiangi awe flag bearer wa upinzani, huku ukijaribu kuangalia Rigathi Gachagua roho yake ilikuwa kwa Kalonzo Musyoka. But sasa mambo isipoenda hivyo, ipatikane ni Kalonzo Musyoka, ipatikane ni Fred Matiangi, then Kalonzo Musyoka atawachwa wapi? Kalonzo Musyoka atahisi vibaya kwa sababu yeye amekuwa kwa hii siasa kwa muda mrefu sana. Then kuona mtu kama Fred Matiangi anatoka from nowhere na kukuja kuwania urais, na yeye amekuwa hapo kwa hiyo muda kwa siasa kwa muda mrefu, then ataona hiyo ni kama ni kumdhalilisha. Na kutokana na pressure ya Ukambani kutaka Kalonzo Musyoka aweze kuwania urais, then tunaona sasa hii itakuwa imeweka mahali pabaya upinzani. Ndipo sasa unaona Kalonzo Musyoka kufurahisha watu wa Ukambani itabidi awe kwa ballot. Rigathi Gachagua kufurahisha watu wa Mount Kenya itabidi pia akuwe kwa ballot. Na yeye akikuwa kwa ballot, then hiyo kura watagawana watu watatu. Kalonzo atapata kura zake pale, Fred Matiangi apate pale, pia Rigathi Gachagua apate pale. Then wakifocus kule, huku William Ruto atakuwa akisweep hizi kura za maeneo mengine. Ndipo sasa unaona hiyo ndio furaha ya Rais William Ruto, upinzani uweze kugawanyika. But ni muhimu sana upinzani, vile Rigathi Gachagua, vile Fred Matiangi ameweza kuwasili Kenya, wakae pamoja waangalie nani ndio ako na nguvu, na huyo ndio waweze kumsupport. Wapinzani wote na wa Gen Z waweze kuunga huyo mtu mwenye wamechagua mkono, then awe mwenye kuungana na Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto saizi yeye ako na Raila Odinga na anategemea support sana ya Raila Odinga. Na ukijaribu kuangalia mtu kama Fred Matiangi, Fred Matiangi at least atapata support kule Western na Luo Nyanza, akiongezea na Mount Kenya, then na hiyo Gusii kwake penye anatoka kule Gusii na maeneo mengine akisanya, then atakuwa kifua mbele. But sasa penye upinzani watagawanyika na penye kuna mgawanyiko ni hapo kwa kuchagua flag bearer wa upinzani. Hapo ndio kuna vita, hapo ndio kuna kukufa na kupona, hapo ndio watagawanyika.
Na hapo ndio Rais William Ruto ametegea tu pale. So kutegua huu mtego ni upinzani wasigawanyike, wachague yule mtu mwenye ako na nguvu. Sababu ukijaribu kuangalia Matiang'i yuko na uwezo, pia ukijaribu kuangalia Kalonzo Musyoka yeye pia yuko na uwezo. Pia Rigathi Gachagua si mbaya, but ukijaribu kuangalia mtu, ukicompare Rigathi Gachagua na Fred Matiangi, then Fred Matiangi muonekano wake unaonekana kama presidential candidate, but ukijaribu kuangalia mtu kama Rigathi Gachagua kidogo bado hajakomaa kwa hiyo sekta. But cha muhimu sana ni upinzani waweze kuungana, wawe kitu kimoja, waongee lugha moja, na itakuwa ni vizuri zaidi. But wakigawanyika kama mgawanyiko wenye tulishuhudia kwa historia ya Kenya 1992 na 1997, ikafanya mpaka rais mstaafu ama hayati Daniel Moi akaweza kufaulu kushinda kwa hiyo kura, then wasijaribu kufanya hiyo history iweze kujirudia tena. The best way ni waweze kucounter strategy za William Ruto, ikiwemo kugawanya upinzani, ikiwemo kutaka Rigathi Gachagua aweze kuwania urais, kutaka Matiang'i sawa na Kalonzo Musyoka waweze kuwania urais, kwa sababu ukijaribu kuangalia wandani wa Rais William Ruto wamekuwa wakifight sana wakitaka huyu kiongozi mwenye anaitwa nani, anaitwa Kalonzo Musyoka, wamekuwa wakitaka kumuondoa Kalonzo Musyoka kwa upinzani, na wakifaulu hivyo then basi atakuwa ameyeyusha nguvu ya upinzani. Sijui unaweza sema nini kama uko na maoni tofauti, ama kama uko na maoni tofauti unaweza tupia kwa comment section. But je, wewe unaona nani akuwe mwenye kupeperusha bendera ya upinzani 2027 kati ya Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua? Wewe unaona nani ndio anaweza kumweza Rais William Ruto? Kwa sababu saizi William Ruto anasema upinzani jinsi ulivyo au mwezi 2027.